Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kusogezea issue iliyo trendi mtandaoni kuhusu Madam Wema Sepetu bana. Wema Sepetu bana kazungumzia issue ya yeye na ARISTOTE bana kuwa hivi hivi karibuni hivi yeye na ARISTOTE bana walitofautiana, lakini leo Madam Wema Sepetu bana kaizungumzia issue hiyo kuwa ARISTOTE hamfai kwa lolote, yani hana faida kwenye maisha yake. Mtu anakwambia hauna faida kwenye maisha yako,
Huyu uelewe kwamba ana cha rohoni.
anachaloni.
Ana cha rohoni.
Kwa hiyo madam bana kazungumza issue ya ARISTOTE, lakini Juma Lokole bana si alikuwa ni msela wake kabisa na ARISTOTE. Kwa nini anamfanyia hivi rafiki yake na kuposti kwenye ukurasa wake?
Maana yake kuiweka hadharani.
Kuiweka hadharani hii issue na kuweka caption ya kibabe kabisa yani.
Yani hiyo wakati mwingine huenda naionyesha kwamba namna gani yani sasa hivi Wema Sepetu, Wema Sepetu hamkubali. Unaona kwamba unajua wakati mwingine huenda alishamwambia mara kadhaa kwamba unajua sasa hivi wewe na Wema, kwamba Wema ni mtu ambaye ni mtu wa aina gani sasa hivi, ni mtu ambaye hakukubali, yani hasapoti.
Support na anachokifanya yani
Alafu hasapoti uwepo wake yeye kwa wewe kwenye maisha yake.
kwenye maisha yake.
Lakini huenda kidogo akawa anatia ngumu au anatia ubishi kulingana na jinsi walivyokuwa wameishi hapo nyuma.
Hapo nyuma ARISTOTE na Wema Sepetu bana walishakuwa marafiki kindakindaki bana, nganganga yani.
Yani wale nganganga
Lakini sasa Wema Sepetu amesema ARISTOTE hana faida kwenye maisha yake na wala hawezi kumzungumzia kwa lolote.
au kwanza, alafu isitoshe unampaje nafasi kama hiyo kwamba niweze kumzungumzia ARISTOTE. Ndipo kwenda kuna dukuduku liko ndani yake.
Kuna ndani yake.
Kuna mambo meusi meusi ambayo alishia kuyafanya kabla.
Lakini sasa hapa wapenzi watazamaji wa Wasafi Online, hebu tuende tukamsikilize Wema Sepetu akizungumzia issue ya ARISTOTE.
Baada ya ARISTOTE kukuattack, ulishia kumtafuta na kumwambia chochote kabla ya wewe kwenda kwenye peji yako ya Instagram na kuzungumza maneno yake?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea huyu mtu, yaani nisingependa kabisa kumpa airtime sana sana nikiwa niko hapa, I just sign my deal, alafu niendelee kumwongelea mtu ambaye hana maana, hana faida kwenye maisha yangu.
Jamani, kwa nini?
So I'm sorry, I'm not gonna do that.
Madam bana kazungumza kuwa ARISTOTE hamfai kwa lolote, lakini bana walimwengu na wenyewe hawakumwacha nyuma madam. Mashabiki wa Wema Sepetu, mashabiki wa ARISTOTE wameshuka pale chini na kuanza kuzungumza ya kwao. Yamekuwa hayo. Huyu kashangaa.
Unajua huenda wakati mwingine lilichelewa kutoka nje ile jambo hilo, kwamba ndio maana linamshangaza kwamba lilichelewa kutoka nje, kwamba kwa sababu ameweka wazi wazi kwamba ni mtu ambaye hana faida.
Unaona bana?
Lakini neno hilo kama sio mtu wa kwanza kuzungumza, pia Harmonize ashie kuzungumza neno kama lile pale kwamba watu kama hawa ni watu wa aina gani?
Lakini bana huyu hapa mwingine aliendelea kuzungumza.
Okay.
Alishusha komenti zake pale mama, mashabiki wamesala.
Huyu hapa naye huyu anasema kwamba Wema leo hii wa kumkana ARISTOTE wakati ndio alimpa umaarufu.
Anamaanisha kipindi kile Wema Sepetu tulikuwa tumemsahau hivi karibuni, lakini ARISTOTE alipokuja na hii issue ya gari nini na nini ndo amempa umaarufu bana, kuja kupata ubalozi, alafu leo anamkana
Gari nini akamrudisha hapo.
bana. Mpenzi msikilizaji bana,
Mwana kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba sio hana maana, sio Mtanzania na hana pasipoti, kama anayo aonyeshe. Yaani nitatangaza mimi ndio Mkongo na nitatembea, anasema kwamba na nitatembea mpaka Kivu kwa miguu huku nikiimba alialote, ni kama manyimbo ya Kihindi Kihindi haya alialote, umeona.
Kivu
Pia anamalizia kwa kusema kwamba mimi sio Mtanzania, mwambieni aposti. Sasa kwamba madam ana pasipoti.
anaposti passport yake bana. Kwa madam saizi ana passport. Sasa si maneno ya huyo jamaa.
Lakini si mtu wa Singida.
Ni mtu wa Singida, passport ile ya kuruka mwewe.
Kuruka mwewe kwamba mambo ya nani, mambo ya Mumbai.
Utue pale Mumbai, utue wapi wapi. Shabiki anasema iposti kama anayo. Unajua kitambo, si unajua?
Kwamba atembee kwa miguu. Lakini sasa sisi tutamuonaje akiwa anatembea kwa miguu?
Kitambo. Sasa kitambo ile.
Kitambo. Au hapa mwingine anasema kwamba huyu anaitwa Kisaka. Umeona, anasema hivi, Malipo ni hapa hapa Instagram.
Ah, Insta tena.
Malipo ni hapa hapa Instagram.
Ukifanya mambo malipo ni hapa hapa nini?
Malipo ni hapa hapa, kwamba anasema kwamba unakumbuka uliposema watu wanaotembea kwa miguu ni kama mifugo. Kwamba yani hapo ameweka alafu ameweka na alama ya kuuliza kwamba hatusahau,
Jamani, huyu jamaa anatukumbusha mbali sana. Unakumbuka, hatusahau, yaani tunza akiba ya maneno yako. Unajua madam bana.
hatusahau kwamba ili kesho madam, sasa madam hapa kidogo utatusaidia kwa sababu tuko wote hapa.
Tuko wote.
Kwa sababu tuko wote.
Sasa atatusaidia kitu kimoja kwa sababu maneno haya inasemekana yeye ndo aliyazungumza.
Maana ndio serikali ndio aliyozungumza ni mifugo.
Kwa bana wanaotembea kwa miguu ni mifugo.
Okay, huyu anamaliza kwa kusema kwamba ilituuma sana. Watembea kwa miguu, acha na wewe uumie.
Lazima itume.
Uumie bana, kwani bei gani?
Kwani shinga?
Umeona?
Umie tu, yaani kwa kumbe tena unajua jamaa alikaa nalo sana muda.
Ilituuma sana. Alikaa nalo. Kwamba yani kwamba mambo yatabadilika tu.
Wewe mambo unajua haya mambo leo na kesho ni tofauti.
Na wewe
Kwa hiyo tujifunze kutunza akiba ya maneno.
tuona kumbukumbu kwanza. Hii ndio nakumbuka ile aliwahi kusema kwamba, aliwahi kusema nani ule mnada kwamba kiuno bila mfupa anaitwa nani?
Tujifunze.
Leisi.
Reisi.
Aliwahi kusema kwamba mimi nachukia sana wanaume wanaokuwa wanatoka na wanawake afu wanashindwa kuwaoa. Hapo kuna mtu mmoja pale chini akashuka anasema kwamba kweli jua likizama, wewe ni moto. Kwamba leo ni wakukumbuka kwamba wakati na wewe kuna watu walitaka kukuoa ukawa unarusha magauni.
Ukao unarusha gauni bana, enzi hizo kiuno kama yaani ni hivi ni feni.
Enzi hizo kiuno kwamba kiuno kina yumba, kina sheki sheki, utafikiri kwamba lakini sasa hivi kwamba
Hii inatukumbusha tena kitu kingine bana. Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Sawa sawa sawa.
Ndio haya mambo sasa, siongei na mbwa na mwenye mbwa.
Ndio haya. Naongea na mwenye mbwa.
Yaani mmiliki wa mbwa.
Mwenye mbwa anaanza kwamba hata Waswahili, hata Waswahili kwamba kaa kimya. Wewe hapo kaa kimya.